Nimejisikia kwenye mtandao lakini bado sijapata uhakika, na bahati nzuri kidogo nilimsikia injinia anaongelea hilo swala. Kwangu mimi nadhani si kipindi mwafaka cha Aziz Ki kuondoka, ila ujue kadri muda tunavyowapa thamani wa wachezaji wa nje na wenyewe sasa ndio wanaona ndio sehemu ya kupiga hela, na ukija kaangalia age ya Aziz Ki inakwenda. Kwa maana hiyo kipindi hiki ndio kipindi na yeye cha kujitengenezea maisha bora zaidi na kupiga hela kwenye mpira. Maanake age inavyozidi kwenda ndio muda wa kucheza mpira unapungua. Sasa nadhani Yanga Afrika itabidi wafanye kazi ya ziada kumbakisha Aziz Ki.
Lakini si tayari wameshampata Chama, Azizi Ki wa nini sasa?
Nadhani Chama ni mchezaji bora, lakini kwa sasa hivi Yanga Afrika kwenda kimataifa kufanya vizuri, Aziz Ki anahitajika zaidi kuliko Chama.
Kwa hiyo wampe pesa yoyote anayotaka.
Sasa hiyo itatokana na makubaliano. Maanake ukija kaangalia Aziz Ki kwa sasa hivi kafanya vizuri, alafu ukija kaangalia Yanga Afrika wameleta tena mfalme mwingine pale Chama, Clatous Chama. Sasa kwa vyovyote naye ameshaona hapa ndio sehemu sasa ya kupiga hela ili niendelee kuendelea kuchezea Yanga Afrika. Chama amekuja amechukua hela kwa vyovyote, hela nzuri. Sasa na mimi kwa sababu nimeshatengeneza ufalme hapa Yanga Afrika, inatakiwa huu ndio muda sasa mimi wa kupiga hela. Ndio kinachofanyika sasa hivi nadhani kwa Aziz Ki.